Hii ndio interview ambayo Dogo Paten amefanya jana na kituo cha Mjini FM.
Wewe unajiona wapi baada ya shule, baada ya kumaliza form 4? When it comes to elimu, achana na muziki.
Sijui Mungu.
Hujui Mungu, lakini so far unajiona masomo gani uko best?
Sasa nikazungumzia chochote kile kinachonihusu mimi kwenye interview za tofauti na muziki.
Sasa umekuja kutafuta nini kama huwezi kuzungumzia chochote na muziki wakati hapa tunataka
Yes.
Hapana, shule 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 ni shule, afu muziki ni muziki.
tuzungumzie muziki wako, maisha yako. Sasa wewe si mwanamuziki,
Hapa nimekuja kufanya interview kuhusiana na muziki, au sio bwana?
Wewe unafanya muziki na unasoma.
lakini wewe ni mwanamuziki.
Kuna
Yes.
Yeah.
watu wengine pia ambao wanakuangalia wewe kama inspiration kwao, kwamba kumbe naweza nikafanya muziki wakati ambao unasoma
Yeah, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Sims, kama
na vitu vingine vikaenda sawa.
Okay, sawa.
Sasa kama hutaki kuongea, sijui yani.
hujui ulichokuja kufanya hapa.
Sijui nilichokuja kukifanya. Nimekuja kwenye interview ya muziki.
Kwenye interview unatakiwa uzungumzie maisha yako. Maisha yako ni yapi? Maisha yako ni
Yaani kweli.
Hauna vision. Sasa sio kila mtu atakayekuja kwenye interview atazungumzia maisha yake.
muziki. Yeah.
Ah ah.
Si ndio ipo hivyo kaka?
Ah, ipo hivyo.
Yeah. Yaani sio kila mtu atakuja hapa atazungumzia maisha yake.
Unajua tunapokuita kwenye interview, sio pia labda ni ngoma, vivyo nataka kujua lifestyle lako, tukupe mashavu, tujue
Yes.
Yeah.
plan zako na vitu kama hivyo. Unajua swala la elimu ni kitu muhimu sana.
Yeah, ah.
Dogo ambaye anakusikiza sasa hivi unasema hujui masuala ya elimu, atakuwa disappointed sana kwa sababu anakupenda wewe muziki wako. Hapo anaja Dogo Paten kwa form 4 sasa hivi naambia anataka kuongea.
Yeah, ni kweli. Hii hatari. Okay, sawa.
Ni interview ambayo bwana ilianza vizuri na watangazaji wakawa wanaenjoy maswali na majibu kutoka kwa Dogo Paten ambaye alikuwa ameenda pale kama njia kuweza pia kufanya tour ya muziki wake ambao ameachia juzi kati. Lakini bwana, kama ulivyosikia pale mwanzoni ilipokuja swali kuhusiana na maisha yake ya shule, Dogo Paten bwana aligoma kujibu maswali ambayo yanahusiana na yeye na shule. Akawa anasema kwamba yeye amekuja tu kurespond kwa maswali ambayo yanahusiana na muziki wake. Kuhusu maswali ya shule bwana, yeye hataki kuyaongelea kabisa. Huyu mtangazaji bwana alikuwa hapo amemuuliza kwamba anajiona wapi baada ya kumaliza shule, ana ndoto gani nje ya muziki. Akasema kabisa kwamba hataki kuzungumzia chochote ambacho kinahusiana na muziki. Sawa, watangazaji kama wakamind fulani hivi wakawa kama wanampa ushauri. Kwanza kuna mmoja hapa ambaye alikuwa anasema kwamba inabidi bana wanamuziki wa singeli wapate elimu, sababu vitu kama hivi hapo ndio waga vinawakwamisha, wanashindwa kutusua kwenye game kutokana na kwamba wanajaribia vitu vingine. Perfect Crispin pia alikuwa pale na akawa kama atoa ushauri kwa huyu dogo kwamba atafuta management ambayo itakuwa inamuelekeza kujua kwamba akienda kwenye interview kuna baadhi ya vitu ambavyo anafaa kuviongea na kuna vitu ambavyo pia anafaa asiviongee, yani kuna namna ambavyo afunzwe namna gani ya kujibu maswali na vitu kama hivyo. Hapo watangazaji walikuwa ni wanne na wote wakawa kama wanamvamia dogo. Sasa kuna comments nyingi ambazo nimekutana nazo, watu wengi wakawa wamepinga hicho ambacho walikifanya watangazaji. Wengi wanahisi kabisa kwamba watangazaji walizingua kutokana na namna ambavyo walihandle swali kuhusiana na Dogo Paten na majibu ambayo alikuwa hapa ameyatoa. Nilipitia baadhi ya comments ambazo zilikuwa na kutana nazo na ni kama hizi ambazo naziona sasa hivi. Kwa mfano, kuna huyu ambaye alikuwa anasema kwamba yani hapa Mjini FM bana alikuwa ameshare sehemu ya interview na kuwa wanaambia watazamaji kwamba waende YouTube kwenda kuangalia full interview, lakini wana wakawa wanagoma, wanasema kwamba wakawa wanatoa kama matusi. Kwa mfano huyu hapa alikuwa anasema kwamba nani akaangalia upuzi, mnauliza maswali ya kumkandamiza mtu, kwani shule lazima wewe ulivyosoma ulijua kama utakuja kudondokea kwenye utangazaji au ngenga au mmetumwa. Huyu hapa kama ametoa matusi. Mwingine akasema kwamba mbona tusi unfollow hii radio, alafu kusema kwamba mmefanya ujinga sana leo, kaangalie, mnajua. Huyu anasema kwamba hilo da ma comments yalikuwa ni kibao, na nataka tu mwenyewe ujiangalie kwenye baadhi ya comments ambazo mimi nilifanikiwa kukutana nazo kwenye interview hiyo. Lakini pia unaweza ukanipa maoni yako pale chini. Wewe unahisi kabisa kwamba nani alizingua kati ya Dogo Paten na watangazaji? Maoni yako pale chini kwenye comment section tafadhali, nita appreciate.
Mimi ningeweza kukushauri as a friend tu, unajua zile umekuja kwenye game una hata Christmas 5 6, unajua zile. So umesema kabisa una management na vitu kama hivyo. Kitu ambacho mimi naweza kushauri tu kama mpita njia tu baba, nimeona movement zako. Tafuta management ambayo inaweza kukusaidia kuongea kwenye interview. Kwambia bwana, ukiondoka hapa nyumbani nenda kaongea hichi, fanya hivi. Kwa sababu kama ukija hivi, let's say umekuja hapa kwenye Gen Talk.
Yeah.
Unavoongea hivyo unawakata washikaji zangu wanajisikia kwamba upo pate interview. Next time unaweza ukaitwa sehemu nyingine ikawa hivyo hivyo, unajua inakuwaje?
Hapana.
Mje zilivyo, watu watakupigia mkasi tu.
Kweli.
Perfecto, tufanye hivi.
Atumsaidie sisi binadamu. Labda anaweza kwa
Sawa, tunataka tumsaidie vizuri sasa. Ndio maana tunamwambia in a good way. Hata next time tuweze vizuri. Hapa ndo mnakuja kwa sababu always mnanijuaga mimi ambapo nimenyoka maandishi matatu TMK, maandishi matatu USA. So umenielewa? Hatupindi pindi, ni mdogo wetu. Mimi ndio maana nasemaga wasanii wa Singeli inabidi wawe na elimu kubwa. Kuna wapo ambao tayari wamesha upgrade wana.